Mnaotoa kwa mabadiliko ya nchi hii, mchango mnaotoa kwa siasa za demokrasia, kwa sababu miaka 15 iliyopita mlichagua upinzani, si ndio? Miaka 15 iliyopita kwa maana ya mwaka 2009 mlimchagua baba yangu Stephen Mangwela kuwa mwenyekiti wa kijiji hiki cha Iyenge, ikiwa bado siasa ya upinzani hapa Kibakwe ilikuwa nyuma sana. Sasa wakati nakuja nilikuwa najiuliza watu wa Iyenge ni watu wa namna gani? Nimewaona watu wa Iyenge wengi, nimekutana nao, tumefanya siasa, lakini niliyokutana nao ni viongozi wetu wa Chadema. Sasa nikasema nataka kuja kukutana na wananchi wenyewe wa Iyenge, nijue ni watu wa aina gani. Lakini kwa kweli nimejua gharama ya mabadiliko inahitaji uelewa na utayari wa mtu mmoja mmoja, ambao utayari huo na uelewa huo nimeukuta kwa mtu mmoja mmoja, hata kwa nyuso zenu hapa Iyenge. Sasa niseme nawapongeza sana. Baba yangu Mzee Steve amekuwa mwenyekiti wa kijiji kwa muda wa miaka 10 na mmeona kwa vitendo. Kweli si kweli? Kwa kweli najivunia sana kuwepo Iyenge. Najivunia sana kuwepo kijiji ambacho kimeongozwa na Chadema kwa miaka 10 na matokeo mmeyaona kwa macho yenu. Miaka 10 ya uwakilishi wa Chadema kijiji hiki mmepata zahanati, si ndivyo? Labda niwakumbushe kitu kidogo tu ambacho mimi nafahamu nyie mnajua, ndio maana mnafanyaga maamuzi sahihi. Huduma zote za kijamii mnazozipata kutoka serikalini sio hisani, ni tunazipata kwa sababu ni sehemu ya kodi zetu. Si kila mtu analipa kodi hapa? Kila mtu analipa kodi. Swala tu la wewe kuwa unatembea huko hai haujafa, maanake unalipa kodi. Si unakunywa maji, si ndio? Ukitoka hapa unaweza ukanywa maji kweli ya nyumbani, lakini ukitembea dakika 2 unaweza kununua maji ya shilingi 500. Ukinunua maji ya shilingi 500 umechangia kodi, si ndivyo? Si mnanunua nguo? Bahati nzuri sasa hivi hatuvai nguo za kiutamaduni kwamba eti kuna mtu ameenda amekata gome la mti kavaa. Kuna mtu kakata gome la mti hapa? Nguo yoyote unayonunua hata kama ni t-shirt ya mtumba ya shilingi 500 unachangia kodi. Uongo kweli? Kwa hiyo maendeleo yoyote yanayoletwa kwenye mfuko, sio kutoka kwenye mfuko wa jimbo au kutoka serikalini, haupewi kama hisani. Unapewa kwa sababu unastahili kupewa na yanatoka kwenye fedha ya kodi ya Watanzania, wao ukiwa sehemu ya hao Watanzania wanaolipa kodi kila siku. Kwa hiyo ukiacha wao kuambia waliwaletea maendeleo, maendeleo ya kijiji hiki kwa miaka 10 kwa 90% yaliletwa na serikali ya kijiji ambayo ilikuwa chini ya mwavuli wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, chini ya mwenyekiti wenu Mzee Steven, na mliyaona. Shule ya msingi hii hapa, mara ya kwanza kabisa nafika hapa kwenu nilielezwa ni jitihada za moja kwa moja za wananchi wa Iyenge kupitia au kuunganishwa na mwenyekiti wenu. Kweli si kweli? Si mlichangia mkajenga shule? Lakini mlichangia chini ya nani? Ya mwenyekiti wetu wa Chadema. Alikuwa muwazi, alikuwa mkweli, akawaambia tukiisubiri serikali ya Chama cha Mapinduzi tutachelewa, tuanzeni wenyewe. Si mlianza? Sasa kwa aibu mbunge wenu Simbachawene akaja kuleta mabati ya kupaua, si ndivyo? Kwa aibu, baada ya kuwa nyinyi mmefanya nini? Mmeanza. Akaona aibu, akaona sasa hapa tulichobakia ni kufunganishwa virago, ndio akatoka na mfuko wao wa jimbo ambao kiuhalisia tena kama nilivyowaambia hapo awali, sio pesa zao, ni pesa zenu. Kwa maana hiyo hii shule mmeijenga kwa pesa za wananchi kwa 100%. Ukweli uongo? Lakini kwa jitihada za uongozi wa Chadema ambao ni uongozi ambao unawajibika, uongozi unaojali, uongozi unaoamini kwenye maendeleo ambayo yataletwa na sisi, yakisimamiwa na viongozi wa kweli, viongozi sahihi na viongozi ambao sio wezi wa rasilimali za wananchi. Peoples, peoples. Sasa leo hii Mzee Steven kaja tena, lakini hajaja peke yake. Mnafahamu hakuna mgombea binafsi, kila mgombea lazima aletwe na chama cha siasa. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa na viongozi wenzangu kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nafahamu mmeshafanya maamuzi ya kwenda kumchagua baba yetu Steven arudi madarakani, kwa sababu mmeona joto la jiwe mliolila ndani ya miaka 5, si mmeona?
Ni joto si joto? Mmekoma hamjakoma? Sasa mara hii tumesema tunakomaa, hatususii uchaguzi. Si mmeona hatujasusia? 2019 walivyotufanyia vile vituko tulisusia. Tulisusia na tukasema hatuwezi kuendelea mbele kwa namna hii, kwa sababu walitupora vijiji vyote, wakatupora vitongoji vyote, wakawaweka viongozi wa serikali za vijiji na serikali za mitaa, sisi tunawaita viti maalum wa kuwateua. Tunapaswa kushiriki kufanya au kutimiza haki yetu ya kidemokrasia kwa kuwachagua viongozi sisi wananchi tunaowataka, sio viongozi wanaotakiwa na vyama vya siasa, sio viongozi wanaotakiwa na serikali, kwa sababu viongozi hao wakija kuwatumikia, viongozi hao wakiwa viongozi wenu baada ya kuwapigia kura au kuwachagua, wanakuja kufanya mambo ya wananchi, sio mambo ya serikali. Wanapepea zaidi majukumu yao ya kiwaziri, wanasahau mlichowatuma, wanasahau shida zenu. Na hawa ndio viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Ndani ya miaka 5 mwenyekiti wenu wa kijiji amefanya kitu gani? Hakuna alichofanya. Sisi tunahesabu miradi mwenyekiti wetu aliyoikamilisha chini ya uongozi wake. Tumesema tumepata zahanati hapa, tumesema tumepata shule, tumepata shule, vitu ambavyo vinatusaidia sisi na vizazi vyetu leo na kesho. Kuna mtu ajui umuhimu wa afya yake? Wewe ukiwa una afya leo, hata hiyo familia utaweza kuilea? Sasa Chadema ndo chama kinaamini kwenye mambo ambayo ni misingi, mambo ya muhimu ambayo yanasababisha maisha yako yaende mbele. Sisi waamini kwenye hivyo vitu. Sasa mtu asiyeamini kwenye maisha yako, mtu asiyeamini kwenye uhai wako, anakuwaje rafiki yako? Sasa tuwaambie hivi, Chama cha Mapinduzi leo hapa mtaendelea kushirikiana nayo kwenye mambo mengine. Sisi tunasema no, no hate wala no fear. Yaani hatuna chuki wala hatuna hofu. Tutawapenda. Mwenyekiti wa hichi kitongoji simjui jina lake, lakini yoyote anayegombea hichi kitongoji kwa maana ya Chama cha Mapinduzi, yoyote anayegombea kijiji cha Iyenge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, sisi tunampenda kama jirani yetu na kama mwana Iyenge mwenzetu, lakini hatumpendi wala hatumuhitaji kama kiongozi wetu, kwa sababu hatuna mahitaji, hatuna matumizi nao. Wao hawana matumizi na sisi, hawajali afya zetu, hawajali elimu za watoto wetu, na sisi hatuna matumizi nao. Tutakutana kushirikiana kwenye misiba kama Watanzania wenzetu, tutashirikiana kwenye sherehe kucheka nao, hatutowadhuru, na tukiwa tunapambania maslahi ya watu wa Iyenge, na wao Chama cha Mapinduzi tutawapambania, lakini sio kutuongoza, lakini sio kutuwakilisha, kwa sababu siasa hizi ni maisha yetu. Peoples, peoples. Nimekuja kwa nia moja tu, nikazie kuwaombea kura wagombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nikazie kuwanadi. Najua wameshajinadi, wameshanadiwa na viongozi wengine, lakini kwa umuhimu wake nikasema nifike niwanadi zaidi na niwaambie tuna imani na nyinyi wapiga kura. Imani yenu mimi nimeisikia huko nyuma kabisa kwamba nyinyi hamhongeki, si ndio? Nyinyi afya yenu ni muhimu kuliko kanga ya shilingi 10,000. Uongo kweli? Nyinyi elimu ya watoto wenu ni muhimu kuliko zile chai na maandazi wanazopanga asubuhi kabla ya kwenda kupiga kura. Yaani wana uwezo wa kununua magari ya zaidi ya milioni 400 ya wakuu wa wilaya, lakini wanaenda kuomba msaada wa shilingi milioni 100 wa kuja kujenga matundu ya vyoo ya watoto wetu mashuleni. Ni aibu na ni fedhea. Uongo kweli? Ni aibu na ni fedhea. Sasa nikiendaga kuomba kura maeneo mengine Dodoma, huwa naongea kwa huzuni, huwa nataka hadi kulia. Nawaambia laana itatutafuna. Lakini mimi niseme hivi, Iyenge, sisi Watanzania tunaoamini kwenye haki, tunaoamini kwenye mabadiliko ya kweli, tunaoamini kwenye maendeleo endelevu, hatuna deni na nyinyi. Nyinyi mlishaikataa CCM tangu mwaka 2009. Uongo kweli? Kwa hiyo hapa nimekuja kuomba kura huku niko mguu juu. Yaani na amani, na upendo, na tabasamu, na sina huzuni. Hata mvua ikishuka sasa hivi itaninyeshea na nitaona raha, kwa sababu nyinyi ndo Wagogo wenzangu mnaoungana na baadhi ya maeneo machache ya Wagogo wenzetu kuiambia CCM basi miaka 15 nyuma. Kwa hiyo nimekuja tu kutimiza wajibu, lakini nimekuja kuwaambia na washukuru kabla ya tarehe 27. Ila kitu kimoja nataka niwasisitize. Tunapiga kura na tunalinda kura. Hayo mambo yanaenda sambamba. Tupige kura, tulinde kura zetu, Na tudai ushindi wetu. Hakuna watu wanapenda vya bure kama Chama cha Mapinduzi. Hakuna watu wameshindwa kabisa kupambana kama Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wanachotaka, hata sehemu wakiona wamepigwa wanataka kujitangaza. Sasa mimi niliwaambia hivi, mimi napenda amani sana, kwa sababu tunajua amani ndio itafanya maisha yetu mengine yaendelee. Lakini amani ni tunda la haki. Baada ya haki ndio inakuja amani. Bila haki hakuna amani. Sasa ni hivi, sisi watu wa Iyenge sio wanyonge. Uongo kweli? Sisi watu wa Iyenge sio wanyonge. Tutaenda kwenye vituo vya majumuisho. Vijana mnanisikia? Tutaenda kwenye vituo vya nini? Ili viongozi tuliowachagua, kura zilizopigwa na Watanzania wa Iyenge zikahesabiwe na ziwe na maana. Sio kama tunaelewana? Mambo ya kupiga kura, ukamaliza kupiga kura ukaenda nyumbani ukalala, unasubiri matokeo uletewe nyumbani, mnawaachia wagombea wenyewe, yatawapokonya ushindi wenu na mtaletewa viongozi ambao hamkuwachagua, na wakisha kuja viongozi ambao hamkuwachagua, mtaanza tena kukiona cha moto mlichokiona miaka 5 iliyopita. Kwenye majimbo 10 ya Dodoma, jimbo ambalo linaongoza kwa watu wake kutishwa ni jimbo la Kibaha. Sasa nitumie jukwaa hili kumwambia Simbachawene, nitumie jukwaa hili kumwambia mbunge wenu, hicho kipindi cha kutisha watu kwenye uongozi huu wa sasa hivi kimeisha. Hicho kipindi cha kutisha watu kwenye uongozi huu wangu kimefanya nini? Kimepita. Nije kuwatishia, mjue tu ni vitisho vya watu dhaifu kama wadhaifu wengine. Chama cha Mapinduzi ni chama dhaifu kama udhaifu mwingine wowote ule. Ndio maana wanatumia vitisho, ndio maana hawataki kushindana kwenye sanduku la kura, ndio maana wananunua wagombea wetu, ndio maana wanakata wagombea wetu bila sababu za kikanuni, ndio maana wanaogopa uchaguzi kuliko wanavyoogopa kaburi. Hizo ni sifa za watu dhaifu. Hizo ni sifa za watu dhaifu. Chama cha Mapinduzi ni dhaifu. Kushindana, jana nimemwambia mtu, kushindana na watu dhaifu ni kazi ngumu kuliko kushindana na watu jasiri, kwa sababu wadhaifu hutumia njia za kidhaifu. Wakiwaletea polisi, simamieni haki yenu. Tumeshazijumlisha, ziko hapa. Mgombea wetu kashinda. Akimtangaza mgombea ambaye sio mshindi, tuna haki, kwa sababu wanasema Biblia inasema nafikiri ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu. Ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu. Sasa na sisi tunapotaka kuteka, kama ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, maana yake duniani unatekwa na wenye nguvu pia. Kwa hiyo wakitaka kutangaza mtu ambaye hatujamchagua, ni haki yetu kumkunja mtendaji. Uongo kweli? Yaani sikilizeni niwaambieni, sikilizeni niwaambieni, nawaambia ukweli kabisa. Haki yako inapodhulumiwa, una haki ya kuipambania. Haki yetu sisi tutaipambania kwa nguvu. Haki yetu hatutoiomba kwa sababu wameshatuonesha mahakama hazitendi haki, wameshatuonesha mifumo ya kisheria tunayoifuata haijawahi kuzaa matunda. Kwa mkiacha mgombea wenu wasitangazwe, alafu baadaye mkasema mtaenda kuupinga huo ushindi mahakamani, imekula kwenu. Mtaki kupangiwa namna ile tunaidai haki yetu, kwa sababu wao wanavyoinyima haki yetu hatuwapangii wainyimeje, si ndio? Tungekuwa tuna uwezo wa kuwapangia, au wao wangekuwa wanataka tupangiane, tungeambiana basi, si hamtaki kutupa haki yetu, tuacheni wagombea 80 kati ya 90. Sisi tushawahi kuwapangia hivyo? Si hatujawahi? Sio wanaamkaga tu kwa majumbani kwao wanatukatia wagombea wetu. Hatujawahi kuwapangia, hatujawahi kunegotiate nao. Na sisi kwenye kudai haki yetu hatutopangiwa wala hatutofanya nini? Hatuto negotiate. Sasa hivi tunapiga na kura za hapana. Alafu niwaambieni, mimi nimekuwa mwanasiasa, nimeshiriki chaguzi nyingi, nimegombea mara nyingi sana. Hakuna kitu kinauma kama watu wakwambia hapana. Maanake wewe na jiwe bora wewe, wewe na andazi bora, sorry, wewe na jiwe bora jiwe, wewe na andazi bora andazi. Kwa hapa kijiji hiki cha Masena A, kitongoji hiki cha Masena A, tunaenda kupiga kura ya jiwe, tunaenda kupiga kura kivuli, tunaenda kupiga kura andazi. Pause. Sasa tutapiga kura za hapana. Yaani naomba mkazipige kweli kweli. Nyie mnajua inapoomba kupiga kura za hapana nyinyi. Yaani naomba hasira zetu zote, yaani mimi nawaombeni hasira zetu za Dodoma zote tuje tuzipozee hapa kitongojini kwenu, si ndivyo? Wangapi mpo tayari kupiga kura za hapana?
Wote.
Wangapi mpo tayari kutonga kura za hapana?
Wote.
Naomba.
Jiulize mara mbili mbili, naenda kufanya nini kwa watu walionikataa? Hii imekuwa fursa kwetu, na kwenye hii fursa ya sisi kupiga kura za hapana, nataka tutume ujumbe maridhawa kwa Chama cha Mapinduzi kwamba hatuwataki. Ni heri hichi kitongoji kibaki hakina mtu, ni heri mwenyekiti wa kijiji aje. Bahati nzuri mwenyekiti wa kijiji si mtakuwa mmemchagua wa Chadema, atakuwa anakuja kuwasaidia kwenye hichi kitongoji, atakuwa anakuja kuwashirikisha, atakuwa anakuja kufanya kazi na nyinyi. Hapana kuchagua CCM hata wawalazimishe kwa namna gani. Peoples, peoples.
Mimi kwa jina naitwa Steven Chibiliti Mangwela, mwenyekiti mstaafu muda wa miaka 10, 2009 mpaka 2019. Kwa kweli nataka niwaombe wana kitongoji cha Masena A, kijiji cha Iyenge, yale yote niliyoweza kuyafanya kwa nadharia yenu, yani kwa macho yenu mnaona. Wenzangu wote hao waliotangulia wamesemea juu ya hivyo ambavyo tulivyovifanya, yani nyinyi na mimi tukishirikiana. Zahanati, shule ya pili, jengo la nyumba ya mganga na nesi ambayo kwa kweli imebaki tu kupaua. Wao kwa miaka 5 umaliziaji wa kupaua tu, hata ningechukua magunia yangu ndani niuze tu nipaue pale naweza. Lakini wao kama serikali, na ile ilikuwa sio serikali, ilikuwa yani wanachama wa CCM. Kwa nini nasema hivyo? Baada ya uchaguzi wa kura za maoni, wale wameendesha utawala wa kura za maoni mpaka wamemaliza muda wa miaka 5, na ndio maana ilikuwa sio serikali.
Kwa sababu watu wanakuja wanachukua hela, ninyi wenyewe ni mashahidi, tumepigwa hela za maji, wameleta TAKUKURU. Baada ya TAKUKURU kuja wakatuambia kuwa watakuja tena ili watuweke sawa. Baada ya kwenda hawakuja tena. Tena leo wanasema CCM ni ile ile, kwa ni wale wale wezi. Tunaomba tubadilike. Asanteni.
Wapendwa, tafadhalini, huu ni muda wa kujikomboa endapo mtakapoenda kufanya yale maamuzi yaliyo magumu. Nahisi mnaelewa mambo mengi tumekumbana nayo, hasa swala la maji. Watu tunaenda tunapoteza muda wetu, tunakaa pale na maji upati, ndani ya wiki moja unaendelea kupambana aina hiyo hiyo shida moja ya maji. Hivi kweli muda sasa ukishafika, fanyeni maamuzi yaliyo magumu. Sawa, wale watakuja wana pesa za kuwahonga, wana pombe za kuwanywesha, lakini nyie mna akili zenu timamu, ni watu wanaojielewa. Kwa hiyo nahisi sio muda wa kupoteza, fanyeni maamuzi yaliyo magumu.
Tulichosomewa mnakikumbuka? Tuliambiwa hivi, tumechangia mradi umefikia milioni 5, lakini tukaja kusomewa matumizi yakawa milioni karibia 7 na point. Hizi milioni 2 sijui walichukua wapi, sijui bado tunadaiwa.